Changamoto nyingine zinahusu ucheleweshaji wa upelelezi pamoja na kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari wetu. Kesi nyingi zinakwama mahakamani kutokana na kucheleweshwa kwa upelelezi au kwamba hazina ushahidi. Na hizi ni zile tunazoita kesi za kubambikizwa. Lakini nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kuweka ukomo wa kufanya upelelezi kufikia miezi 6 kwa zile kesi ndogo ndogo, lakini mwaka mmoja kwa zile kesi kubwa. Lakini bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kucheleweshwa kwa upelelezi kunaongeza mzigo mkubwa kwa serikali kuweka mahabusu jela. Tukiangalia takwimu mpaka mwezi huu tarehe 22, idadi ya mahabusu katika jela zetu karibu sawa sawa na idadi ya wafungwa katika jela zetu. Wafungwa walikuwa 16,542, lakini mahabusu ni 15,194 mpaka juzi. Sasa mahabusu hawa kuna walokaa wiki, miaka miwili, miaka mitatu, mwaka, muda mbalimbali, na kila anayeguswa upelelezi haujakamilika. Sasa nitoe wito mara mbili. Mara moja kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautakamilika, hao watu watolewe wakafaidi uhuru wao wakiwa nje. Kama kesi haina mwelekeo, na hili nalisema kwa mara ya pili, sio mara ya tatu, basi hao watu watolewe. Lakini kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi utatimia, basi uharakishwe kama mlivyojiwekea muda hapa, miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa upande mwingine, mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake. Naomba mkae na wadau wengine, muangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kuweka mtu mahabusu. Kwenye nchi nyingine za wenzetu, mtu hakamatwi mpaka upelelezi umetimia. Akikamatwa anawekwa ndani wiki, siku 3, 4, tayari mahakamani, mahakamani anahukumiwa, anaendelea. Huwezi kukuta serikali inabeba mzigo wa mahabusu kwa maelfu walioko ndani, ushahidi haujakamilika au sijui upelelezi haujakamilika. Naomba muyaangalie hayo mambo ili tutoe huduma njema au huduma zinazofaa kwa watu wetu.